Jitihada za kumtafuta mchimbaji mmoja kati ya 9 waliofukiwa na kifusi katika machimbo ya dhahabu ya Mhalo mkoani Mwanza bado zinaendelea kufuatia wachimbaji 8 kuokolewa, huku mwenzao akibaki ardhini kwa zaidi ya siku 5. Licha ya mchimbaji huyo anayefahamika kwa jina la Emmanuel Isaac kutopatikana hadi sasa, ikiwa ni siku ya 5 tangu ajali hiyo itokee, duru zinaeleza kuwa hadi wakati huu mchimbaji huyo bado yupo hai, huku mwenendo wa maisha yake ardhini ukiibua maswali. Doto Paulo ni shuhuda wa ajali hiyo na Sabana Kalinja ni katibu wa mgodi.
Wale wanane ambao walikuwemo walinusurika na wakakimbilia sehemu nyingine kujificha. Kwa hiyo sasa mpaka siku ya leo tunaendelea na kazi ya uokoaji.
Wachimbaji wadogo wadogo chini ya usimamizi wa kikundi wamesaidia na kushiriki shughuli za kijamii.
Mhandisi Tumandembi ni mkaguzi wa migodi kutoka Tume ya Madini nchini. Hapa anaeleza hatua zilizochukuliwa na serikali kufuatia ajali hiyo.
Taarifa za ajali zilitokea usiku wa kuamkia tarehe 8 na ofisi ilipata taarifa za tukio saa 12 asubuhi na ilipanga taratibu za kuja kufuatilia uokoaji.
Katika eneo la tukio hilo, waziri wa madini Dr. Doto Biteko amejionea shughuli za uokoaji zinavyoendelea, huku akiwataka wachimbaji nchini kuzingatia usalama mahala pa kazi ili kujiepusha na matukio ya kufukiwa na vifusi.
Tuzingatie usalama kabla ya kutafuta namna ya kuwezeshwa. Tuzingatie tu usalama. Migodi yote inachimbwa nchi nzima. Inatokea mahali fulani kunatokea ajali. Na ukienda kufuatilia mahali panapotokea ajali, Mheshimiwa Mbunge, utakuta aidha watu waliingia usiku wakati mainspekta hawapo wakachimba bila kuzingatia utaratibu. Sasa ikitokeaga hiyo, tunaanza kulaumiana kwamba hapa bwana hamna usimamizi. Kumbe usimamizi wenyewe wale watu wamekwenda kipindi ambacho sio sahihi cha kufanya kazi.
Nitoe pole kwa wanafamilia na ndugu na jamaa wote kwa matatizo ambayo tumeyapata. Tuombe tu mtoto wetu atoke salama ndani kwenye shughuli hii, na poleni sana kwa tukio lililotokea. Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue nafasi pia hii kuomba serikali, kwa sababu huu mgodi ni mpya, ndio tumeanza kufanya mambo ya uchimbaji kwenye jimbo la Kwimba. Tunaomba sana, mimi kama mbunge wa jimbo ninaomba sana ushirikiano kati ya wafugaji, wakulima.
Serikali kwa kushirikiana na mgodi huo bado inaendelea na jitihada za kumtafuta mchimbaji mdogo Emmanuel Isaac ambaye hadi sasa bado hajapatikana kwa zaidi ya siku 5 akiwa aridhini.
Ombi letu kwa Wizara ya Madini tuna